Kwa jina mimi naitwa Jonathan Malcolm Mabihya. Zaidi ya kuwa mkazi wa manispaa ya Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro, mimi pia ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Nishukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuelezea japo kwa ufupi na kutoa maoni yangu kama Mtanzania mwingine yoyote juu ya uwekezaji katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwangu mimi nimepokea kwa mikono miwili jambo hili, na sababu moja kubwa ya kwanza kwamba tuliahidi kuboresha bandari zetu tungechaguliwa kuongoza nchi hii. Wananchi wakatuamini wakatupa nafasi hiyo. Kwa hiyo linalofanyika sasa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la pili ni faida inayotokana na uwekezaji. Tunajua wazi kwamba kwa wafanyabiashara na wananchi wa kawaida wamekuwa wakilalamikia huduma zilizokuwa zikitolewa na bandari yetu. Na hata nikisikia maoni ya watu wengi wakiwemo hao wanaopinga swala la uwekezaji, hasa kwa DP World, wao hakuna hata mmoja anayesema huduma za bandari kwa sasa zinaridhisha. Wote wanasema hawaridhiki na huduma za bandari kwa sasa. Kwa hiyo kama hawaridhiki, ni jukumu la nani sasa kuhakikisha huduma hizo zinakuwa bora? Ni jukumu la serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo serikali inachokifanya ni jambo sahihi kabisa la kutafuta mwekezaji atakayeboresha huduma hizo ili huduma hizo ziwe na tija, tukuze uchumi na kipato cha serikali ili serikali iwe na fedha na nguvu ya kuweza kuhudumia wananchi kwenye miradi ya afya, elimu, maji, barabara na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo kwangu mimi uwekezaji bandarini ni jambo jema kwa sababu linakwenda sasa kuongeza mapato ya serikali, hivyo kupanua uwezo wa serikali kuhudumia wananchi na kutatua kero zao mbalimbali. Bandari ni moja ya vyanzo vya kiuchumi vya taifa letu. Kwa hiyo hatuwezi tukakatishwa tamaa, na kwa hakika namtia shime Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea na jambo hili kwa maslahi ya Watanzania. Watu walitegemea ahadi hiyo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi juu ya uboreshaji wa bandari itakwama au itachukua muda mrefu ili wapate maneno ya kwenda kueleza jukwaani. Sasa kwa sababu imetekelezwa kwa haraka na tofauti walivyokuwa na matarajio hayo, wamekosa ajenda. Sasa wametafuta maneno ya kuanza kupita kupotosha wananchi juu ya jambo hili. Kwa kweli kwangu mimi niko nasimama na mama katika swala zima la uwekezaji bandarini.
Naitwa Ibrahim Mjanaheri Ibrahim, katibu wa CCM wa wilaya ya Moshi mjini. Mimi pamoja na nafasi yangu ya katibu wa CCM wa wilaya, lakini pia ni mwananchi wa kawaida ambaye ninaishi katika wilaya ya Moshi mjini. Katika kipindi kifupi kumejitokeza swala la uwekezaji wa DP World ambao limekuwa ni gumzo na linazungumzwa katika sura tofauti tofauti kulingana na uwezo wa uelewa wa kila mtu anavyoelewa. Mimi kwa uelewa wangu mkubwa nilionao na historia yetu ya uwekezaji, kama kuna uwekezaji bora na wenye tija kwa chama chetu na serikali, ni uwekezaji wa sasa wa DP World ambao ukisikiliza tu taarifa ya hivi karibuni, bandari yetu ilikuwa inakusanya kwa mwaka kiasi cha shilingi trilioni 7, lakini kwa mazingira ya DP World watakapokuwa wameweza kuwekeza watakuwa wana makusanyo ya shilingi trilioni 26 kwa mwaka. Na wakati inawasilishwa bajeti ya serikali ya mwaka 2023/24 mwezi Juni, tuliambiwa kwamba bajeti yetu ina gharama ya kiasi cha shilingi trilioni 44. Tafsiri yake ni nini? Katika kipindi cha miaka 10 wa uwekezaji wa DP World tutaweza kujitegemea kibajeti, kwa maana 100% ya bajeti ya nchi hii itakuwa inatokana na mapato na makusanyo ya Watanzania wenyewe.
Kwa hiyo kwa nchi yetu ambayo ina bandari muhimu kabisa ya Dar es Salaam, bandari ambayo inaweza ikahudumia zaidi ya nchi 8 ukiacha hizi mbili ya Kenya na Mozambiki ambazo zina bandari kama yetu. Lakini tukiweka uboreshaji, maana yake tutaweza kuhudumia mizigo mingi katika nchi 6 zilizobaki, kwa maana ya Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, nchi ambazo hazina bandari. Sasa ni vizuri tukamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika uwekezaji huu, uwekezaji ambao unakwenda kupunguza kabisa utegemezi wa kibajeti kutoka kwenye nchi mbalimbali ambazo wanaendelea kusaidia kama wahisani. Kwa hiyo mtu ambaye haungi mkono uwekezaji huu anatuambia tubaki katika ule mstari wa kuendelea kuwa tegemezi kibajeti. Mimi naunga mkono kwa sababu uwekezaji huu unakwenda kutuondoa kwenye utegemezi. Kama mwananchi wa kawaida, nimuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kama kuna jambo anatakiwa kuliharakisha bila kuvuta pumzi, ni kuhakikisha uwekezaji wa DP World unaharakishwa haraka iwezekanavyo.
Kwa majina ninaitwa Zuberi Abdalla Kidumo, mimi ni meya wa Moshi Manispaa na ni mkazi wa manispaa hii. Mimi nami niungane na Watanzania wengine kuelezea machache juu ya uwekezaji katika bandari yetu. Uwekezaji katika bandari yetu una tija kubwa sana kwa manufaa ya wananchi wetu hawa. Na nichukue fursa hii kuwapa elimu fupi tu wenzangu ambao wao kuna uwezekano huelewa na tija ambayo inapatikana katika bandari wao hawaijui. Mimi mwenyewe ni shahidi. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa wafanyabiashara. Nafanya biashara katika masuala hayo hayo ya kuchukua vitu nje na kuleta Tanzania. Mwezi uliopita mimi nimeleta container la 40 feet. Container ukilitoa Dubai, ukilileta Tanzania unachajiwa dola 8,000. Lakini container hilo kwa nini inakuwa dola 8,000? Lakini wakati huo huo container hilo hilo ukishatoa mzigo wako likirudishwa tupu kurudi Dubai unalilipia dola 1,000. Distance ni ile ile, muda wa kufika kutoka kule mpaka hapa ni ule ule. Lakini kwa nini tofauti ya bei inakuwa kubwa namna hii? Ni kwa sababu meli zinapokuja kwetu, kutokana na taratibu zile mechanism za pale bandarini, wanajua kabisa container ikifika meli ikifika bandarini ina uwezo wa kukaa mpaka siku 4 mpaka siku 5 kabla haijashusha. Wale wahudumu wa meli wote huwa wanahudumiwa na yule agent. Agent aliyekuchaji wewe mzigo. Kwa hiyo kuwahudumia wale wahudumu wa meli ndio hiyo bili inakuja. Kwa sababu wale wahudumu watakaa pale siku 5 wakati wanasubiri foleni ya kushusha. Lakini meli hiyo ikirudi kwao Dubai, ikifika tu Dubai siku hiyo hiyo ndani ya lisaa moja imeshusha, wameenda na shughuli zao. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya tofauti kubwa sana ambayo unaweza ukaiona ni kwa nini uwekezaji wa ile bandari kwetu una tija kubwa. Lakini sio hivyo tu. Nimesikia na nimepata maelezo kwamba sasa hata wafanyabiashara wa mafuta hakutakuwa na zoezi la kununua ile kwa bulk kwenda kuagiza nje kuleta kule, kwamba ule uwekezaji unaendelea pale, kutakuwa kuna meli iko pale pale bandarini inauza mafuta. Hiyo tayari automatically inapelekea hali ya kimaisha ya kiuchumi katika maeneo yetu itashuka, bei za mafuta zitashuka. Na mimi niseme tu kauli moja, kwa sababu nimesema nitaongea kwa ufupi sana. Niseme kauli moja na katika kumsapoti rais wetu, mimi niseme tu, ukiwasikia wapinzani, rais umeanzisha jambo afu wapinzani wanalipinga kwa nguvu kubwa, mimi niseme hilo jambo fanya. Ukiona wamenyamaza, ukiona hawasemi chochote katika jambo uliloanzisha la kitaifa, hilo jambo liacheni kwanza, tuliangalie mara mbili mbili. Huenda likawa lina ajali mbaya mbeleni. Lakini ukiona ni jambo ambalo, kwa sababu siasa ni mchezo wa kutegeana, ukosee wapi mwenzako akuseme. Sasa kama unaamini kabisa kwamba uwekezaji wa bandari sisi tunakwenda kukosea, kwa nini unasema sasa hivi? Si uache tukosee ili uje upate pa kusema jukwani. Lakini ukiona wanatumia nguvu kubwa na mishipa inatoka kupinga hili jambo, maana yake hili jambo lina tija kwa wananchi, na sisi kwamba baadaye tutakuja kuwaambia wananchi tulifanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wao wanajua kabisa kwamba hii kwao itakuwa ni fimbo. Kwa hiyo mimi niseme kabisa kuungana na viongozi wangu wakubwa na rais wangu kwamba jambo hili la uwekezaji wa bandari liendelee kabisa, kwa sababu tu wameanza kulipigia kelele wao, mimi naamini lina tija. Yangu ni hayo machache, asante sana.
Shoprite.